Kujifunza ni vizuri sana, ila angalia sana yale ambayo unajifunza. Kwa hiyo kuna mambo mengine unapojifunza basi yanaweza kukuletea hatari kubwa sana kwenye maisha. Ukija kuangalia watu wengi sana wamejikuta wapo sehemu ambayo sio, kwa sababu walipata mafunzo ambayo sio yenyewe. Kwa hiyo mafunzo ambayo sio yenyewe yanakufanya uwe sio mwenyewe. Sasa siku ya leo nataka tuanze kujifunza kuhusu mwanzo wa maisha yako. Unajua, ukiujua mwanzo wa maisha yako, itakuwa ni rahisi sana kufanikiwa katika maisha yako. Itakuwa ni rahisi sana kutoboa katika maisha yako. Kwa nini utatoboa katika maisha yako? Kwa sababu umeshajijua. Kwa hiyo tatizo kubwa sana ambalo lipo kwenye hii dunia leo, watu wengi sana hawajitambui, wamejisahau. Kwa hiyo kupitia kujisahau ndiko ambako kunasababisha matatizo mengi sana kwenye maisha ya watu. Jambo la kwanza ambalo ni zuri sana kulijua na kulitambua ni hivi kwamba kabla haujazaliwa ulikuwepo, na baada ya kufa utaendelea kuwepo. Yaani kabla ya kuzaliwa ulikuwepo na baada ya kufa utaendelea kuwepo. Ndio maana katika maisha yako usiogope kuhusu kifo wala usiogope kufa, kwa sababu kabla ya kuzaliwa ulikuwepo na baada ya kufa utaendelea kuwepo. Lakini kitu ambacho inabidi ukiogope kwenye maisha yako ni kushindwa kufanya kile ambacho ulipaswa kufanya. Yaani ogopa kabisa kwenye maisha yako, yani kushindwa kufanya yale ambayo ulipaswa kufanya. Ogopa kabisa kwenye maisha yako. Kumbuka kuwa kabla haujaja duniani mlikaa na Mungu ama ulikaa na Baba ambaye anaitwa ni Mungu, akakuambia mambo ambayo unapaswa kuja kuyafanya. Yaani akakupa ramani yote ya maisha yako. Maisha yako yataendaje na wewe utaenda wapi, utaenda wapi, utafanya hiki, utafanya hiki, utafanya hiki, vyote ulielekezwa. Lakini baada ya kuzaliwa ulikuwa unakumbuka mpaka unapokuwa unazaliwa. Lakini baada ya kuzaliwa ukaanza kusaulishwa kwa kuanza kufundishwa, kuambiwa mambo mengine, vitu ambavyo havikuhusu. Mwisho wa siku ukajikuta uko busy kufocus kwenye vitu ambavyo havikuhusu kwa sababu umeshajisahau. Sasa ili ujikumbuke, una uhitaji mkubwa sana wa kuwa karibu na Mungu. Unapokuwa karibu na Mungu, Mungu ndio anakurudishia kumbukumbu yako, na anapokurudishia kumbukumbu yako inakufanya utembee tofauti na watu wengine, kwa sababu wewe ni upekee. Kwa hiyo inakufanya utembee kipekee.